Jamani, huu ni hapa ni Canmore, ni kamji aka kako nje ya mji kabisa, porini huku. Canmore. Unaweza ukaja ukaishi huku ndugu yangu. Huku mahoteli yalipo ya kitalii, aka kamji pia kapo. So hapa ni kamji ka Canmore, kako outside of the city, na kuna watu wanaenjoy kukaa huku. Yeah, naona mji huo.
400 meters at the roundabout, continue towards St. Vale Bow Valley Trail, Alberta 1A West.
Canmore hiyo iko nje ya mji kabisa, lakini huduma zote unapata, bank. Yani fikiria huku ni tunaita wapi? Tunaita nje ya mji, ndio vijijini huku, lakini angalia vijiji ya wenzetu. Hapa ni kijijini Canmore, hapa nje ya mji. Tunaita land, we call country, yeah. Huku Amerika wanaita country. Nje ya mji kijijini panaitwa country. Kwa hiyo hapa ni country, ni kamji kanaitwa Canmore. Lakini angalia kalivo.
500 meters, turn left onto Railway Avenue.
Angalia huu mji ulivyo. Huu ni mji huu. Kwa hiyo hapa pia kuna mahoteli ya kitalii, lakini kuna nyumba za kuishi watu. Kwa kuna watu wanaishi hapa, kuna huduma za kijamii. Yeah. Kwa hiyo kuna watu wanaishi huku Canmore na wanaenjoy maisha yao. Kuna watu hawapendi kuishi ndani ya miji mikubwa. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda downtown is like 1 hour. Fikiria hapa ni vijijini Canmore. Lakini angalia vijiji ya wenzetu ilivyo. Kwa hiyo huduma zote zinapatikana. Kwa mtu akikwambia kijijini ya huku ni tofauti na hii ndio Dar es Salaam.
At the light, Railway Avenue.
Ndio Masaka. Lakini huku ndio vijijini. Kwa hiyo haka ni kamji kanaitwa Canmore. So kama upendi kuishi ma downtown, unaweza ukaja ukakaa zako huku nje ya mji, ukatafuta zako kazi. Life so much expensive huku, rent na nini. Kidogo unakuta una save kama unapenda kukaa nje ya mji hivi. Kuna wale wenzangu na mimi wa Magomeni na Kinondoni mnaopenda kuishi downtown, kuishi nje ya mji kama hivi, ya mtu anaona ni shy. Ya, lakini ni sehemu nzuri. Ni kasehemu kazuri, kamji kametulia. Ndani ya jimbo la Calgary. Ya, hivi ni vimji mji vyake, hivi visiti city vyake vya nje ya mji huku. Outside of the city. Naona outside of the city. Kwa hiyo hapa ni Canmore. Mji bado unaendelea mpaka mbele kule.
In 500 meters, turn left onto 8th Street.
Naona kamji kanaitwa Canmore, Canmore. Ya. Kwa hiyo unaweza ukaja ukafanya maisha hapa. Kijijini tukasema jamaa yuko kijijini. Lakini kijijini ya mjini. Kwa hiyo yani uzuri wenzetu ndio hivyo kwa kweli. Kila kitu unakipata, huna tofauti na mtu anaishi downtown. Yeah. Kwa hiyo huduma zote unazipata, chachi zipo, huduma za kiserikali, mabenki.
Turn left onto 8th.
Kwa hiyo hapa ni country. Canmore unaona kule. Kwa hiyo ni kamji kakubwa, kako vizuri. Kuna baadhi ya hawa wenzetu wengi hawapendi kukaa miji mikubwa, hawapendi kukaa sehemu zenye overpopulation, wanapenda kukaa nje ya mji. Hamna population kubwa, jam, traffic jam, wanapenda sehemu kama hizi ambazo ziko isolated, hazina mavurugu vurugu mengi. Kwa wanaenda. Na kuna mabasi. Unaona Alberta ambulance hiyo.
Turn left onto 6th Avenue.
Hiyo ni ambulance. Ambulance zote za Alberta ziko hivyo. Hiyo ni ambulance imebeba mgonjwa pelekwa labda hospitali. Kwa hiyo jamani, hapa ni nje ya mji, porini. Ukisikia vijijini Canmore, wanaishi nje ya mji, haya huko ndo kijijini. Lakini angalia kijijini ya wenzetu huku ilivyo. Kwa kazi za hoteli unaweza ukapata kazi kwenye sehemu mbalimbali, ukafanya zako kazi, maisha yakaendelea. Kijijini hapa Canmore.
At the light, turn left onto 6th Avenue, then your destination will be on the right.
Ni kamji kazuri, kako vizuri.
I see Mountain Bank. This one. No, not far. Naona eh? Naenda hiyo bank, ni benki ninayoitumia. Kadi yangu imeleta shida, so wanaenda kuirekebisha. Natakiwa niwe physically. Kwa hiyo anaingia hapa jamani. Kwa hiyo hapa ni nje ya mji Canmore, ndivyo pako hivi, naona palivyo yeah. Canmore, Canmore. Kamji kako nje ya mji kabisa aka. Lakini unaona magari nini, eh? Kila kitu, huduma zote zipo yeah.